Joto la kisiasa linapoendelea kutulia nchini,
Twaweza kuketi, twaweza kuketi sasa.
baadhi ya wabunge wa eneo la Ukambani wameonyesha ari ya kuendelea kutuliza joto hilo. Wakiongozwa na mbunge wa Kaiti Joshua Kimilu, wamemtaka rais kuendelea kushirikiana vema na kuwapa maendeleo wakazi wa eneo hilo, ahadi ikiwa mbele iko sawa.
Na sisi hapa Makueni tunajua tu kukupigia kura wakati wa uchaguzi, lakini Mheshimiwa Rais, ni kwa sababu hawa watu wanapenda Kalonzo kama asali, lakini kwa sababu umekuja, tushirikiane pamoja, utufanyie kazi, tutaangalia huko mbele tunaenda. Asanteni sana.
Na kwa rais wetu William Ruto, feel welcomed in Makueni County, na tutaendelea na kufanya kazi na wewe bila kuangalia nyuma.
Kwa upande wake, rais amesisitiza kuwa yuko tayari kuendelea kufanya kazi na viongozi wote waliochaguliwa. Siku ya Ijumaa, rais alikutana na viongozi wa kamati ya makubaliano wakiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, jambo ambalo linaonekana kutuliza joto la kisiasa hasa katika ngome yake ya Ukambani.
Nilisimama hapa mapema, nafikiri mwaka uliopita ama the previous year, na nikasema niko tayari kufanya kazi na viongozi wote waliochaguliwa, kwa sababu mi naamini hakuna kiongozi anachaguliwa kwa bahati mbaya. Kila kiongozi anachaguliwa kwa mapenzi ya Mungu.
Na ijapokuwa uhusiano wa kiongozi wa Azimio Raila Odinga na Rais William Ruto unaonekana kuwa mwema, gavana wa Makueni Mutula Kilonzo amemtaka rais kuhakikisha kuwa ingawa anaunga mkono Raila, asije akawasahau wakazi wa Ukambani. Wito pia ukitolewa kwa rais kuhakikisha kuwa wakazi wa eneo lolote la Kenya wananufaika na makato ambayo wanatozwa bila kubaguliwa.
Kuna wale wamekushukuru kwa kupatia Mheshimiwa Raila Odinga kazi. Sijui ni umempatia ama umemsaidia apate kazi. Sisi tunauliza, na kwa Kikamba tunasema sobi ambaye sisi hatutaki kusahaulika, tusisahaulike. And the handshake that Professor is suggesting, we have a formula for you to come to this community, wapatie vitu zile wanataka, because you are the president of these people also.
It is very unfair for people to think of inclusion in terms of numbers. We want inclusion in terms of resources, inclusion in terms of job opportunities, inclusion in terms of attitudes, the way we are treated as people.
Viongozi hawa wamezungumza haya katika hafla ya kuchanga pesa almaarufu harambee ya ujenzi wa Dayosisi ya Katoliki jimbo la Wote, kaunti ya Makueni.
Let today be enough for finishing the project that we came to do.